Naomba nitumie nafasi hii adimu na adhimu kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jambo hili kubwa na nzuri alilotufanyia wananchi wa wilaya ya Songwe kupitia vijana wetu hawa wa madrasa. Nafahamu vijana wetu hawa wanatoka katika mazingira tofauti. Wapo ambao huko walikotoka hawana wazazi. Na kwa kuwa rais wetu ni kiongozi wa watu, ameguswa. Naomba nitumie nafasi hii kutoa rai kwa wananchi wa wilaya ya Songwe. Tuendelee kuunga mkono jitihada za rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Jina anaitwa Musa ibn Musa. Tunamshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuangalia na sisi vijana tulio katika mazingira haya. Tunamshukuru sana na tunatumaini kwamba Mwenyezi Mungu atampa afya nzuri na atampa uongozi mzuri na atamuondolea maadui insha Allah. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeletewa zawadi mbalimbali. Kutokana na zawadi hizi tunaweza tukafurahia Idi vizuri.
Kwa jina naitwa Ramadhani Ibn Nuhu Ibn Mloka. Kwanza tuseme nahanu kana shakirina. Tunamshukuru sana rais wetu kwa hiki alichotufanyia. Basi Allah amfanyie wepesi. Shukuru sana kiongozi wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Basi Allah akupe afya njema pia na akuzidishie umri. Kwa hii riziki tulioipokea kwa kweli tunafurahia sana. Tutaenjoy sana kwa leo na vijana wetu kama jinsi mlivyowaona, na wenyewe wameshukuru sana, wamefurahi.
Kwa majina naitwa Mwajuma Omari, ni mwenyeji wa hapa kwenye kituo cha kulea hawa watoto yatima, na hii ni madrasa ambayo inapokea watoto mbalimbali wa mitaani. Tunamshukuru Rais Samia kwa kutuwezesha kutuletea mahitaji ambayo watoto na wao wanaweza wakafurahia na wakasherekea na wakajiona kwamba na wao ni mojawapo katika watu wanaothaminiwa. Ametuletea mchele, ametuletea mbuzi, ametuletea soda na vitu vingine mbalimbali ikiwepo mchele na maji na vingine vingi. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu ambariki.
Naitwa Stumai George Mlisho. Namshukuru sana Mama Samia kwa kutuwezesha, kwa kutuletea chakula, mchele, hasa kwa wale watoto wenye mazingira hatarishi.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Zainabu Hamidu Sembo. Shukuru tu katika sikukuu ya Idi, pamoja na kumshukuru Mama Samia kwa kutusaidia kutuletea zawadi kwa ajili ya watoto yatima ambao tuko nao hapa na tunasherehekea kwa pamoja. Ni faraja na moyo wake wa huruma ambaye ametuonyesha sisi ambao tuko mbali kabisa ziwani kabisa kwa mwishoni. Tunamshukuru kwa roho yake aliyokuwa nayo nzuri, mwenye wema, mwenye huruma na kutujali, kutukumbuka. Mwingine asingeweza kufanya mambo kama haya. Ni upendo wa hali ya juu. Tuna furaha japo yuko mbali Mama Samia, mama wetu, lakini kimawazo tuko naye, lakini kimwili yupo mbali. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo kinachokifanya tuko naye pamoja, kwa hivyo na hiyo tunamwakilisha katika mazingira tuliyokuwa nayo huku.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Saidi Amrani. Tunamshukuru kwa msaada aliyotupatia. Tunashukuru kwa Idi ya leo, tutakula kwa furaha.
Mimi kwa majina naitwa Waziri Idi Waziri, ndo mwenye kituo hichi. Hiki kituo kimeanzishwa 2023. Hiki kituo kilianzishwa kwa makusudi maalumu. Kuna watoto yatima nilikuwa nawachukua mitaani na kuwaleta kwangu na kuendelea kuwapa malezi pamoja na kupata elimu. Kituo hiki kina watoto 76. Mimi nimepokea vizuri sana, tena mimi nimefarijika sana. Labda nilikuwa nakuna kichwa leo watoto, labda hata mchele ulikuwa hamna, nilikuwa napiga hesabu nikakope labda, lakini kabla labda sijaenda, Mwenyezi Mungu kateremsha rehema ya Rais wa Tanzania, akateremsha mkono wake, kalete mchele, amelete mbuzi, amelete juisi, watoto watafurahi, ameletewe maharage, unga.
Yaani mimi nimefurahi sana. Kwa hiyo rais wetu tunamuombea Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, ajilinde na maadui. Kwa hiyo sisi tumefarijika sana. Mheshimiwa Rais, mimi nimefarijika. Mheshimiwa Rais niko naye pamoja.